UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi ya alama pamoja na sheria za barabarani. UBU, usalama barabarani na uraia.
Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha usalama barabarani na uraia, yani UBU, kipindi ambacho lengo kuu ni kuelimisha matumizi sahihi ya sheria na alama za barabarani, na lengo ni kuepuka ajali za barabarani ambazo nyingi husababishwa kwa kutokuzingatia sheria na alama za barabarani. Mtazamaji, kipindi cha leo tunaangazia madhara yatokanayo na ajali za barabarani na namna ya kuepuka ajali hizi za barabarani kwa watumiaji wa makundi mbalimbali wa barabara. Kipindi cha leo mtazamaji, tunaangazia athari mbalimbali zinazosababishwa na ajali za barabarani, na tumewatembelea ndugu zetu wanaoendelea na matibabu katika taasisi ya mifupa MOI hapa jijini Dar es Salaam, kuwasikiliza tu ni kwa namna gani walipata ajali zile na wito wao katika kuepuka ajali za barabarani. Tuwasikilize.
Usalama barabarani na uraia.
Unaitwa nani?
Okay, naitwa Kasim Semfuko, ni afisa utamaduni wa manispaa ya Ubungo.
Afisa utamaduni manispaa ya Ubungo. Kasim, imekuwaje upo hapa?
Yeah, ilikuwa tarehe 14 Januari 2023, siku ya Jumamosi, nilikuwa nikitoka kwenye majukumu yangu ya kikazi. Ilipofika saa 6:30 nilianza safari kutoka katika kituo changu cha kazi kuelekea nyumbani kwangu. Bahati nzuri usafiri ambao niliutumia ulikuwa ni bodaboda. Tulipofika njia panda Segerea pale kwenye mataa pale, bodaboda akawa anataka kuingia barabara kubwa. Lakini wakati huo tayari magari yalikuwa yamesharuhusiwa kutoka barabara ya Gongo la Mboto kuelekea Kariakoo. Kwa bahati mbaya dereva akawa hajaiona ile gari, tukapata mzinga pale, tukapata ajali. Baada ya kupata ajali moja kwa moja nikapelekwa hospitali, nikaendelea kupatiwa huduma hadi sasa.
Katika hiyo ajali wewe ulipata nini? Majeraha sehemu gani?
Katika hiyo ajali baada ya kufanyiwa x-ray niliambiwa nimeumia sehemu ya paja na sehemu ya mguu na sehemu ya goti. Kwa ufupi ni mguu mzima, mguu wangu wa kushoto tumepata majeraha.
Na wakati unachukua ile usafiri wa bodaboda, kuna tahadhari yoyote mlichukua, labda uvaaji wa kofia ngumu na mambo mengine, mliyazingatia hayo?
Wakati tunachukua ile bodaboda kiukweli hatukuzingatia hayo. Si dereva wala mimi hatukuwa na kofia ngumu. Lakini pia kwa sababu hata mwendo ambao tulikuwa tunakwenda ulikuwa ni mwendo wa kawaida sana. Lakini ni kwa sababu tulipofika kwenye mataa nafikiri dereva alishindwa kuzingatia sheria za barabarani, ndo ajali ikatokea.
Sasa ndugu yangu, unazungumzaje kwa jumla matukio ya ajali za barabarani ambazo nyingi zinasababisha vifo na majeruhi kadha kadha? Unazizungumzaje ajali za barabarani?
Kiukweli ajali za barabarani zimekuwa nyingi zaidi, hasa zikisababishwa na uzembe wa madereva. Yaani hili limekuwa ni changamoto kubwa. Mimi kwa hili ambalo limenikuta, nitakuwa makini kwanza katika vyombo vya moto ambavyo nitakuwa navitumia kama usafiri. Lakini pia ni wasihi tu au ni washauri madereva ambao wanatumia vyombo vya moto ikiwepo magari pamoja na bodaboda, wawe makini sana katika kuzingatia sheria za barabarani, hasa wanapokuwa kwenye mataa. Mara nyingi sana wamekuwa bodaboda wakiingia kwenye barabara kubwa huwa hawaangalii mataa yanaruhusu vipi. Yaani wamekuwa wanapita tu bila kuangalia sheria. Lakini imekuwa ni changamoto, wanasababisha maumivu makubwa na hata ajali kutokea kwa ajili ya ajali za barabarani.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, naendelea kuzungumza na wenzetu ambao wako hapa kuendelea na matibabu katika wodi ya wanaume katika taasisi ya mifupa MOI. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Musa Muhango.
Abubakari, mkazi wa wapi?
Mkazi wa Bunju.
Bunju. Abubakari, imekuwaje upo hapa?
Na nilipata ajali ya pikipiki.
Nisimulie ilivyotokea.
Ilikuwa usiku, ninarudi zangu nyumbani, naendesha pikipiki. Na gari ikaja ikanigonga, na gari ilivyonigonga nikapoteza fahamu ndani ya siku 4. Nikapoteza fahamu ndani ya siku 4, nikaletwa hospitali. Fahamu nimekuja kuipatia hospitali. Mpaka nakuja kunyanyuka najikuta tayari nisharekebishwa miguu na vyuma tayari, na nipo sawa mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe.
Ulikuwa dereva wa hiyo bodaboda?
Ndiyo, nilikuwa dereva.
Ilitokeaje? Hebu namna ajali ilivyotokea.
Ile gari ilitokea mgongoni kwangu na kunigonga. Ilitokea mgongoni kwangu na kunigonga kwa nyuma, kunigonga kwa nyuma nikavunjika mguu kuanzia kwenye paja kwenda chini, na mkono pia nilivunjika mpaka nikaja kupona mkono mapema, lakini mguu ndo ulikuja kidogo kunisumbua, lakini nilipofika ndani ya hospitali inaitwa MOI Muhimbili, Nimepata matibabu mpaka dakika hii najisikia vizuri sana, nipo kwenye afadhali.
Una muda gani hapa?
Hapa nina kama mwezi.
Sasa unazungumzaje ajali za barabarani kwa ujumla, ikiwepo katika kundi la bodaboda na vyombo vingine vya moto barabarani? Unazizungumzaje ajali za barabarani?
Inabidi tuwe sana makini vijana barabarani, inabidi tuwe makini, tuangalie, sababu ajali inapotokea hujui inatokea muda gani na kitachokukuta kitu gani. Naam.
Sasa Bakari, vijana wengi ndio wamejikuta kwenye kundi hili la waendesha bodaboda. Unawaambia nini vijana ambao mpaka saizi wapo kwenye hii bodaboda? Unawaambia nini?
Mimi nachowaambia vijana wenzangu, tuwe makini sana barabarani. Magari yanapokugonga hao wenyewe wanakuwa hawajui kama kitu gani kitachotokea mbele yao. Wanapokugonga wengi sasa hivi wakikugonga wasimame, wakishakugonga wanaondoka moja kwa moja. Kwa msaada unapokuja ni raia kukuokota na kukuleta hospitali, wanaofuatia hapo ni ndugu zako. Kwa hiyo tuwe makini sana barabarani vijana. Vijana wengi sasa hivi sana tumejitoa katika kazi ya bodaboda kwa sababu ndo kipato tunachokipata. Tunaona kinaturidhisha. Kwa mtu unajitoa kutafuta riziki, kitakachokukuta mbeleni ujue, sababu barabarani ajali inatokea muda wote.
Unawaambia nini watumiaji wengine wa bodaboda na wasafiri kwa jumla, madereva na watumiaji wa vyombo kama vya moto barabarani?
Mimi ninachowaambia ni umakini tu unahitajika barabarani, kwa sababu ajali sio kitu kizuri kinapokukuta na kitachotokea huwezi kujua. Mimi mwenyewe sikutegemea kabisa kama ninaweza nikavunjika mguu kuanzia kwenye paja mpaka kwenda chini. Lakini nilipofika hospitali ya Muhimbili Moi, wamenitibu mpaka dakika hii nipo vizuri sana na nakaribia kutembea.
Sasa naomba unieleze ajali za bodaboda zinavyogharimu familia katika uchumi na nini, kwa mtu ambaye anakuwa labda amepata ajali, unadhani familia inaathirika vipi?
Inaathirika sana. Cha kwanza kwanza ni kipato cha pesa ni kingi sana kinachotumika. Kingi sana, lazima upitie kwenye operation. Kipato cha pesa kinatumika, nao wanakuwa vichwa vyao wanakuwaza wewe muda wote. Muda wote wanafika hospitali kukuletea chakula, kukuletea ni kukupa matibabu, madawa. Matibabu ni makubwa sana yanayotumika.
Usalama barabarani na uraia.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Juma Sultani,
Juma Sultani. Juma, mkazi wa wapi?
mkazi wa Makumbusho.
Makumbusho. Juma, imekuwaje upo hapa ndugu yangu?
Da, ni harakati tu za barabarani. Mimi ni dereva, ndio kumpeleka abiria wangu. Sasa kipindi narudi, yani nishafika maskani kwangu kabisa, yani karibu na maskani, kuna mwenzangu alikuwa anatoka huku spidi na bila tahadhari yoyote, bahati mbaya pikipiki ikamshinda katika tuta na akaja kunivamia mimi hapa. Yeah.
Mazingira ya ajali yalivyotokea Juma, mtazamaji anataka kufahamu ili tujifunze yasitokee tena kwa wenzetu.
Huyu mwenzangu alikuwa anaendesha pikipiki kwa fujo na anafanya michezo hatari barabarani, pikipiki ikamshinda katika tuta, ndipo akahama upande wake akaja kunifuata mimi, akaona pikipiki yeye inamshinda, akaiachia, ikanifuata mimi na kuniumiza, ila yeye hajaumia.
Uliumia sehemu gani katika hiyo ajali?
Niumia katika goti la kushoto ile.
Uliambiwaje mara baada ya kufika hospitali?
Waliniambia inabidi niwekewe antena, nikawekewa antena. Baada ya kuwekewa antena nikaambiwa nikae wiki mbili zeni nirudi, waje kunitoa ile antena. Walishindwa kuniwekea antena kutokana na goti walishindwa kuniwekea chuma cha ndani kutokana na goti lilikuwa limevimba. Kwa hiyo akaniambia nikae baada ya wiki mbili nirudi waniwekee chuma cha ndani, zeni nimerudi ndo ameniwekea, sasa hivi kidogo naendelea vizuri.
Umesema antena ni nini hiyo?
Antena ni support ya kurudisha mfupa ukae sawa kutokana na mfupa ulihama ni kwenye njia yake.
Sasa Juma, unazielezaje ajali za barabarani kwa jumla?
Ajali za barabarani ndio hivyo, inatakiwa umakini tu. Yeye alikuwa hayupo makini ndio maana ikatokea, lakini angekuwa makini isingetokea haya yote. Yaani muhimu na washauri tukiwa barabarani tuwe take care, tuangalie kutokana nilikuwa nipo kazini naye sasa sijui kama yupo kazini au vipi. Inawezekana yeye akawa yupo kazini ajali kazi. Unajua mwenye chombo kama mimi lazima nijali. Sasa huwezi kujua yeye. Yaani umuhimu kuwa take care tu basi na kufuata sheria, mambo mengine yote yataendelea.
Juma, unadhani hizi ajali zinaigharimu vipi familia na taifa kwa jumla? Zinaigharimu vipi?
Kwenye kugharimu hapo kugharimu na gharimu kutokana kama hivyo, antena ile ina gharama yake ya kutoa zeni tena kuweka chuma cha ndani na gharama yake.
Hivyo kwa hiyo inakuwa ina misukosuko, inagharimu familia.
Unawaambia nini watumiaji wengine vyombo vya moto, madereva na watumiaji kwa ujumla vyombo vya moto? Una wito gani kwao ili kuepuka ajali za barabarani?
Mimi nawashauri kwamba waendeshe vyombo kwa makini, wa take care, wafuate sheria. Wakifuata hayo yote wataepukana na majanga kama hayo nikuta mimi hapa. Ya, kutokana nilipata naye ajali ya kufuata sheria, wala kwa sababu kashafanya michezo barabarani, hiyo sio sheria barabarani kufanya michezo. Ndio maana pikipiki imemshinda akaiachia akaja kunifuata mimi. Hivyo yani. Kwa hiyo nawashauri bodaboda wafanye kama kazi, wazingatie ni ile ni kazi, sio sehemu ya kufanya michezo. Hivyo yani.
Pole sana Juma.
Asante.
Usalama barabarani na uraia.
Sheikh, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim Zaid Mbasha,
Salim. Salim, mkazi wa wapi?
ni mkazi wa Tabata.
Naam. Salim, imekuwaje uko hapa?
Nimepata accident ndio maana nimefika hapa Muhimbili.
Naam.
Nilikuwa safarini tokea Dar es Salaam kuelekea Unguja. Kwa hiyo nilipofika Unguja kuelekea nyumbani, niliposhuka, nilipofika pale kuelekea nyumbani, nikapanda daladala zile zao. Sina hata sijui ni mbavu za mbwa, sijui wenyewe anaita che maharage.
Chai maharage.
Kwa nilipopanda pale kuelekea sehemu moja inaitwa Kiwangwa. Kufika hapo katikati, dereva alitanua. Baada ya kutanua, akakutana na gari nayo kule inakuja imeshafika. Sasa badala ya kuona kwamba atapiga uso kwa uso na ile inakuja, akaona ajiami, akapiga pembeni uso kwa uso. Hapo ndipo niliponyang'anyia, sababu kwa nimekaa mbele, ndipo hapo niliponyang'anyia ile, tukapiga uso kwa uso, tukapenduka, gari kapindua garagana. Kwa badala ya hapo tujikuta tumetolewa, tumeshabanwa tayari na mabati, tujikuta yani kwa tunaanza kutanua ili kuweza kutolewa mle, lakini ikawa tayari tumeshapata athari kwa sababu tumeshavunjika miguu kama hivi unavyoona mara tatu. Tumeweka machuma haya, tukakimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa tumekimbizwa polisi. Baada ya kufika polisi, kufika pale wakatukimbiza wapi? Hospitali ya Mnazi Mmoja. Bahati nzuri kufika pale tukakutana madaktari na kumbukumbu beba, nafikiri waziri wa afya, naibu waziri wa afya alikuwepo pia pale pale. Basi tukaanza huduma, tukaanza kushughulikiwa. Kwanza kushughulikiwa, tumekaa pale, lakini ikawa tena hali haiwi nzuri na bado picha zile zinakuwa kidogo ni shida, na wahudumu wangu wote wako Dar es Salaam. Kabidi tuombe ruksa ili nirudi Dar es Salaam, kwa sababu ni kwamba nikaa pale tena nitawasumbua watu, alafu itakuwa ndugu sina wala kuweza kunihudumia, sababu watu wote wako makazini. Ndio nikachukuliwa nikaletwa wapi hapa Muhimbili Moi, nikaanza matibabu kama hivyo unavyoniona.
Una muda gani tangu upo hapa?
Toka niko hapa leo ni siku ya 6. Niko hapa lakini tayari nishaanziwa matibabu kama unavyoniona. Isipokuwa tunapambana na maumivu tu sasa. Kwa sababu mfupa ni mfupa, na kama unavyojua mguu tena hivi ilivyo. Kwa tunazidi kusubiri majibu tena mengine ili tuone kwamba kwa huku juu tulikoumia tutafikia wapi, huko chini ndo kama chuma yalowekwa antena.
Unaizungumzaje ajali za barabarani kwa namna zinavyogharimu uchumi wa mtu binafsi na taifa kwa jumla? Unaizungumzaje?
Niseme kwa jumla kwamba tunaliathiri taifa, kwa sababu tunapata ajali namna ile ni sawa sawa kwamba tunazidi kutia hasara na watu wanazidi, wananchi wanazidi kuumia bila sababu, kwa sababu sikuumia peke yangu, tumeumia wengi walikuwa pale. Hata dereva mwenyewe pia naye mpaka muda huu nasikia yuko hali sio nzuri. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva, kwa sababu kama kwa si uzembe wa dereva yasingetufika yale kama Mungu mwenyewe asingetaka.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ajali ishapangwa na Mungu na uzembe wake ndio umechangia asilimia kubwa, akatanua bila kuangalia umakini mbele kuna kitu gani kinakuja. Kwa hiyo kama si uzembe ambao kwa waliofanya pia tusingefikia hatua hii ya kuvunjana vunjana miguu. Sababu leo kazi zimenishinda, ukizingatia kwamba nina familia, ukizingatia nina watoto wanasoma, wengine wako vyuo, wote wananitegemea mimi. Sasa leo niko Muhimbili hapa, sijui lini nitatoka na sielewi ni jambo gani ambalo kuwa litaweza ku sasa hichi ni kitu ambacho ni athari kubwa, kwa sababu wale ambao wamekaa wananitegemea mimi wote, mke na watoto wananiangalia mimi, na ukizingatia mpaka sasa hivi nimekaa hapa niko chini. Sasa hili ni tumeumiza taifa, kwa sababu tayari tumeshaumiza wale ambao wanatarajia nao wasome kwa uzuri, hawaendi. Kuna ada zinatakiwa mpaka sasa hivi vyuoni huko nashindwa kufanya kwa sababu niko hapa nategemea nihudumiwe. Kiangalia mke naye nyumbani anataka matumizi, hakuna. Sasa hiki ni kimoja wapo, ni athari kubwa. Kwa hiyo uzembe unachangia, kwa lazima kwamba wawe makini. Askari wetu wajaribu sana kuwafuatilia watu kabla hii. Sababu bila kuwafuatilia watu kabla hii, kila siku itakuwa taifa linapata hasara, kwa sababu itakuwa ni kila siku watu wanapata maajali ambayo ya kizembe kabla hii.
Pole sana Juma.
Asante sana.
Ugua pole.
Asante sana.
Usalama barabarani na uraia.
Mtazamaji, na sasa basi tuwasikilize wadau mbalimbali wa usafirishaji, nikianzia na madereva wa magari ya kukodi ya abiria pamoja na madereva wa malori, kuwasikiza maoni yao, nini kinasababisha ajali za barabarani na namna gani ya kuepuka ajali hizi.
Naitwa Imamu Ramadhani, mimi ni msemaji wa Biafra Costa Safari.
Imam, tumekuja kufahamu maoni yenu. Kwa nini hizi ajali za barabarani zinakuwa zikitokea sana kila uchao, na unakuta kwamba dereva ali overtake? Unadhani sababu hasa ni nini?
Ajali kama ajali ni vitu vya kawaida vinatokea. Cha kwanza kinachosababisha ajali, kwanza miundombinu ya barabara, cha kwanza. Pili vile vile na sisi madereva wenyewe vile vile tunachangia, lakini inategemea, kwa sababu hayo mafuso kama mafuso malori huwa yanatembea usiku, zile saa 1 anaanza safari mpaka asubuhi. Sasa Costa sisi nafikiri tukitenganishwa na wao, nafikiri itasaidia zaidi. Sisi Costa tunatakiwa tutembee mchana tu. Mimi naomba uongozi mkubwa wa nchi hii, hususan kamanda wa usalama barabarani, nafikiri azuie Costa itembee mchana kama mchana, waweke limiti ya usiku tupumzike. Hayo mafuso malori yaruhusiwe yatembee usiku kucha, ikifika mchana na yenyewe yapumzike. Nafikiri tutakuwa tumetenganishwa vizuri na ajali hizi. Mimi
Umesema ulishuhudia ajali ile ya Korogwe.
ndio
Yaani nisimulie na mwananchi anakutazama hivi sasa, mwambie yaani uliona nini?
ajali ile, sisi tulikuwa tunapeleka msiba Moshi, tulikuwa tumetangulizana Costa, tunakwenda sehemu mbalimbali kule Moshi, lakini wakati tumetangulizana tuliona kuna fuso kama mbili zinakuja mbele, hiyo ya tatu hatujaiona, mwenzetu akiwa mbele mwenye Costa. Fuso ya kwanza ika overtake kwa kasi sana, ikapita. Fuso ya pili ika overtake kwa kasi sana. Sasa kwa sababu pale kuna sehemu kama kuna kona, yule imemkuta ghafla tu, yani ameikuta ghafla tu. Kwa hiyo yeye alikuwa speed na yule mwenye fuso alikuwa speed, basi katokea ajali pale, hakuna jinsi tena. Dereva mwenzetu kapoteza maisha, tukiwa tunamwangalia tunamuona, pamoja na abiria waliokuwepo waliofariki, tukahangaika kuwatoa, na wale wa kwenye fuso wote walikufa, alitoka mtu mmoja, basi ndio hivyo.
Mimi naitwa Hasani Umi Juma. Kwa maoni yangu ya barabarani, kama barabara kumekuwa na mapungufu hasa kwa upande wa malori nyakati za usiku. Kwanza malori mengi unakuta taa haziwaki za breki, unaweza ukakuta lori lingine bovu, lakini yanaendelea na safari. Na hasa kwa upande wa ndugu zetu wa mafuso, kwa upande wa fuso wanakimbia sana. Sasa tulikuwa tunaomba na wao angalau wafungiwe hizi VTS, na kinachotakiwa kufanyika ni kwamba tunatakiwa tuombe jeshi la askari wa kikosi cha barabarani tuwe na sehemu hata kipindi cha usiku angalau tufuatiliwe kwa ajili ya kukagua nini mwendo. Na hizi fuso hizi tunaomba kwamba zifungwe nazo VTS kwa ajili ya usalama wa barabarani. Na sasa sisi Watu wa Costa huwa wengi safari zetu ni za usiku. Ushanielewa, kwa sababu nyingi ni za misiba. Unapata matatizo labda Muhimbili pale mpaka unatoka labda saa 12 saa ngapi, unaanza safari usiku. Lakini then ukishatoka Dar es Salaam ukaikamata Msata sasa, mida saa 6 usiku ni hatari sana kwa fuso, haswa za mikoa ya Mbeya na mkoa wa Moshi, tuseme Kilimanjaro, ni hatari. Ni shida sana. Kwa hiyo tungeomba na wale na wafungiwe nini VTS.
Usalama barabarani na uraia.
Vyanzo vingi vya ajali zinazotokea barabarani inategemea na muda, kama huu muda ya saa ngapi, muda hii unavyoona kama saa 11 ndo labda unatoka shambani umebeba ndizi au ni karoti, inakulazimisha wewe ufike sokoni saa 10. Wewe unategemea hicho chombo kitatembea kwa muda gani ili kuweza kufika mahali husika ambao ni sokoni, kufika Dar es Salaam, kutokea Moshi mpaka hadi kufika Dar es Salaam. Wewe unategemea nini kitakachotokea hapo? Mfanya biashara pia naye anachangia ajali. Usipofikisha mzigo wake kwa muda mwafaka, ina maana kwamba kesho na kesho kutwa uweze kupata ile biashara. Kwa hiyo itakulazimu wewe utumie mbinu zako zote ili mradi ufikishe ule mzigo, ili kesho na kesho kutwa uweze kupata ile kazi. Kutokana hali ya ugumu wa biashara umekuwa ni mgumu, kupata kazi ni ngumu, kulinda kazi yako inakufanya wewe ulazimike kufanyaje, kukimbie ili kesho na kesho kutwa uweze kupata ile kazi. Ile kazi ndio inatufanya sasa huku barabarani ndio tunanyanyasika, tunapata ajali, ndio chanzo cha ajali kinachotokea.
Lakini wewe ni dereva ambaye umekwenda shule na ukapata leseni, unasimamia vipi maadili yako ya kazi yako?
Unasimamia vizuri, ila kwamba mengineo tunaweza tukasema kwamba kuomba Mwenyezi Mungu kwamba aweze kufikisha sokoni kwa muda ule ambao mfanya biashara anavyotaka.
Vyanzo vya ajali barabarani kuna mambo matatu. La kwanza kabisa, madereva wetu wanapenda sana viroba. Anachukua kiroba kile anakiuma huku huku anaoperate gari. Na hapa binti kakaa kushoto, basi tena hapo ndio mara anstukia gari hiyo hapa anaingia tu, shasababisha ajali isiyokuwa na mpango. Gari inaanguka katikati ya barabara ya rami. Hiki kitu kwetu kimepoteza malengo ya udereva. Tanzania hakuna madereva wazuri. Unaona?
Namba mbili, zungumza uchovu wa
Uchovu mtu usingizi umeshampata, baada ya kuweka gari yake pembeni, tena aondoke na barabara, aweke pembeni pale alale. Kukicha ataendelea na safari, usalama upo kwake. Umeona ajali ya juzi, watu wameteketea kama mbu. Uzembe wa nini? Dereva. Sasa hivi wewe umeweka vyuo vya udereva NAT, sijui VETA. Udereva ni ujuzi. Unamwita huyu profesa yuko chuo kikuu pale anasomesha, sawa? Kama hajafundishwa udereva ataendesha? Mimi kipofu sina hata sijui na operate gari.
ujuzi na kuepusha ajali za barabarani unahusiana vipi hapo?
Ujuzi unatakiwa watu kujilinda. Hilo ndio jambo la muhimu, kujilinda. Unajua hii gari inakubembeleza wewe ulale. Hii gari inakubembeleza wewe ulale. Wewe umekaa pale unakujia kidogo kidogo. Mara usikie unahama, unaacha njia. Na ndio maana nikakwambia macho ukiona hayapigi mbali, weka pembeni, lala.
Mzee wangu wa kumalizia, unawaambia nini madereva vijana wa kipindi hiki ili kuepuka ajali za barabarani?
Haya. Wajilinde. Hakuna kazi nzuri, hakuna kazi tamu kama udereva. Mjilinde vijana, mfaidi na maisha, mjilinde. Hakuna kazi tamu kama hiyo udereva. Hii ukapata sehemu nzuri na kutoa maisha. Hey, unaweza kumpata tajiri mzuri achunguzi gari nini, ukapata maisha.
Usalama barabarani na uraia.
Kama masiala, ila ni janga la taifa zima. Tumeshuhudia tukipoteza ndugu zetu kila kukicha kwa ajali za barabarani, kwa uzembe wa madereva fulani, kwa kutokutii sheria Za barabarani na kutoheshimu watumiaji wengine wa barabara. Wajane wagane, yatima vilema, waliopoteza ndoto zao za kila siku wapo, waliopoteza ndoto zao za kila siku wapo. Madereva, madereva, madereva wa Tanzania mwatumaliza. Ni jukumu letu sote, mimi nawe, ni jukumu lenu nyote, wewe naye, mimi na wewe, wewe naye, tutokomeze ajali barabarani, tutokomeze ajali barabarani mama oh. Mwendo kasi, changamoto, tatizo na ulevi ndiyo chanzo cha ajali. Madereva, heshimuni sheria za barabarani, michoro na alama zilizowekwa ili kutokomeza ajali Tanzania.
Mtazamaji, alifika hapa, tumefika mwisho kipindi chetu cha UBU kwa siku ya leo. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC1. Shukrani na kutakia wasaa mwema.
UBU, usalama barabarani na uraia.
UBU, kipindi cha usalama barabarani na uraia. UBU kinaelimisha juu ya matumizi sahihi.